Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyofundisha dua masahaba, ambayo inasimama sehemu ya kafara, msamaha wa kufuta madhambi kwenye ile amali uliyoifanya nia yako ikatetereka. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba zake, ittaqu shirka fa innahu akhfa min dabibi naml, iogopeni sana shirki, uogopeni sana ushirikina, umejificha mno kushinda kuisikia sauti ya miguu ya sisimizi anapotembea. Sisimizi akitembea huwezi kusikia hatua zake, hata kama anatembea kwenye paji lako la uso utahisi tu, lakini huwezi kusikia sauti ya miguu yake. Masahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa kaifa nattaqi, sasa tunawezaje kuchukua tahadhari na kujiepusha na huo ushirikina ambao umefichika hivyo? Alayhi salatu wassalam akawafundisha dua, akawaambia qulu, semeni, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Muhimu sana Muislamu kuhifadhi dua hii. Ni dua ambayo hata pale palipoingia riaa, ikhlasi ikapungua, huenda dua hii ikawa kafara. Lakini kwa yale matendo yanayokuja, pia dua hii ni sababu ya kukukinga na riaa, ikakubakisha kwenye ikhlas. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu, ewe Allah, tunajilinda kwako kukushirikisha kwa chochote tunachokijua. Wanastaghfiruka lima la na'lamuhu, na tunakuomba maghfira kwa kile tulichokifanya au tutakachokifanya bila ya kujua.